Anasema lisilowezekana kwa mwanadamu sivyo na Mungu, maana kwa Mungu yote. Kwa hivyo hata kama mtu hapumui, hatuna haki ya kumtoa uhai, anaweza akapumua tena kimiujiza, kwa maana Mungu ni zaidi. Haleluya! So Bwana atusaidie tukaweze kufika viwango vya kuwa na upana wa upendo, na huu upana huu utakuja kwa sababu tuna nia kama ya Kristo. Alihurumia wagonjwa, akawafufua waliokufa, akashughulikia mahitaji yote ya binadamu, na alifanyika mwanadamu ili aelewe, na si kwamba tu haelewe, awe mfano kwetu ya kwamba inawezekana. Ndio maana maandiko yanasema he was made sin, although he was not a sinner and he had no sin, he was made sin, ili sisi tukaweze kubadilika. So tunajaribu kusemaje? Upendo mkuu unatufanya kwamba tukaweze kuwa chombo cha amani, na wakati kuna amani, upendo unaingia na tunakuwa na nafasi ya kuishi vizuri na watu wengi. So tunakuwa watu wa tofauti kubwa, tunakuwa watu wa impact kubwa katika community na society ambayo tunaishi. Na ikiwa hivi basi tunakuwa ambassadors wazuri wa Mungu, maana tunafikia vile viwango vya Mungu. Love covers a multitude of sins. Proverbs 10:12. Upendo hustiri wingi wa dhambi. Hivi vitabu vingine utajisomea, naomba tu nivitaje tu, alafu sababu masaa yetu yameshaenda, then next time nikishamalizia tutaongea jambo la mwisho. Otherwise unaweza ukasoma Waebrania 12:14 itakusaidia pia. Uwe na amani na watu wote, zaidi ya yote muwe na utakatifu, maana pasipo na hiyo hamwezi kumuona Mungu. Hatuwezi kuwa na amani kama hatuna roho ya kusameheana, hatuwezi. Maana tunakosa na tukosewa kila siku. Utaruka 14 utaenda mstari wa 20, wa 46 pia itakusaidia kuelewa umuhimu wa msamaha na utakatifu. Pia unaweza ukasoma Luka 7:36 mpaka 50. Luka 7:36 to 50. Alafu unaweza ukaenda Luka 15:20. Luka 15:20. Pia unaweza ukasoma Marko 2:5, Marko 2:5 na Mathayo 6:12, ile mstari ambao tunaukumbuka sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile ilivyo. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Unakumbuka hiyo? Ni mstari wa 12. Utusamehe deni zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea. So Mungu analeta msamaha kwa kuwa sisi tunawasamehe wengine. Tusipowasamehe wengine makosa yao, sisi nasi Mungu hatatusamehe. So hiyo nia ya msamaha lazima ikajengeke maishani mwetu. Tusijilazimishe, lakini tukaona tunaifanya tu kwa hiari. The more you forgive, the more you love. Inakuwa namna hiyo, na ndiyo Mungu anataka katika karne hii. So nikimalizia nasemaje? Tukifika ni mambo ya upendo mkuu, karne ambayo tunaishi, Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 12 mpaka 14. Nyakati za mwisho kutakuwa na tatizo la upendo. Upendo utapoa, upendo wa wengi utapoa. Tatizo ambalo liko kwa habari ya upendo ni kwamba nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa, it will grow cold. Kuliko watu wapendane, watakuwa hawapendani. Hata pale kanisani hawapendani. Akiimba fulani huimbi, akicheza fulani chombo huimbi. Yaani ule upendo ambao unastiri wingi wa dhambi, na wakati tunapostiri wingi wa dhambi tunakuwa na mfano wa Kristo, maana tunafikia utakatifu. Sasa ile hali inapotea miongoni mwa Mwa binadamu. Upendo wa wengi unapoa. Haleluya. Wengi wanaishi katika hali ya unafiki usiokuwa upendo wa kweli. By the way, I don't know, I stand to be corrected again. Nimefanya kazi na wazungu. Alafu nikaja nika notice wakati mwingine jamaa zangu huwa ni wajanja sana. Hi, how are you? Sasa ukiona unafikiria wamekuchekea. Ama vipi? Mtu akifanya si unajua tu huyu amecheka. Na kumbe hata za hata that is fake laughter, my friend. Fake expression. Haiko hata hamaanishi. Wazungu wakaita irony kwa lugha ya fasihi. Ni kinyume. Sasa kuna watu ambao wanaweza kujifanya wanakupenda kumbe hata hawakupendi. Kuna watu wakajileta karibu karibu kumbe hawakupendi. Kuna watu kawaona kama wanakupenda na kukushughulikia lakini kumbe hata haimo. Wengine nao wakafanya hivyo kwa sababu wana nia mbaya. Kuja ukishtukia, amechukua trouser yako life na. Wewe umekuzoea, umeonyesha mpaka nyumbani kwako, room kwako, ameona oh, kuna kajinsi kengine mkicha hapo rafiki yangu. Mkapiga mahesabu, huyu ameenda na. Lakini mwanzoni basi alikuwa ni rafiki ajabu. Kumbe ana malengo yake tofauti na yale ambayo una. Sasa hii ndio utapeli ambao tuko nao katika generation hii ambayo sijui kama niite Gen Z ama gani. Lakini kuko na hali ya upendo usio na ukweli, unafiki mwingi ambao umetatiza mpaka kanisani, mpaka katika ushirika wa watu wa Mungu. Ndio maana saa hii kuna watu inapofika ni kufanya uchaguzi wa viongozi, wanahonga, wanafanya kampeni na kuhonga. Chagueni mimi, shika. Chagueni mimi, shika. Labda wewe huelewi hiyo maneno. Iko mpaka sasa unashindwa hii maneno inatukuzia wapi? Asifiwe Yesu. Hatari ya upendo ni kwamba nyakati za mwisho upendo utapoa, to grow cold. Wengi hawatapenda kwa dhati. There will be no true love. Wengi hawatapenda kwa sababu wanapenda. Wanapenda for convenience. Wanapenda tu kwa sababu ya kwenu kuna joto fulani. Kuna hiyo tu, lakini haitokani na moyo. Nilizua mjadala wanafunza hii kitabu ya Fathers of Nations. Nikazua mjadala kwa makusudi. Kauliza kuna mahali kuna Pamela na mwingine ni mama mzungu na mwingine Mwafrika, wakaja wakaoana. So mzee anataka watoto lakini mama akasema hapana, si lazima. Unajua Afrika watoto ni wengi ti. Waafrika wamezaa sana, kwa hivyo hata haina haja tutafute watoto. Kama unataka watoto kanunue tayari, ni wengi. So mama akakataa. Buda ame sasa nikawa nauliza, nikauliza, ni nini ina hold watu katika love? Is that true love hiyo ya hapa? Was it genuine love ama it was just love for convenience? Ilikuwa ni upendo wa kweli ama ilikuwa ni kushikana tu kupoteza muda? Ni kupoteza muda. Eh? Baraka unaongea chini ya maji vipi? Eh? Mama alisema watumboni mwangu ng'oo hupati. Kwa sababu gani? Huku kwenu Afrika watoto ni wengi. Ukitaka kanunue tayari. Wengi. Ni mkali wao. Cheza netball. Asante. Je, ni haki? Kwa nini naongea hivyo? Upendo unapoa. Si kazini. Ndio maana unasikia watu wamewekeana sumu, watu wamefanyana maudhi.
Hivi tunavyoongea hata familia zinabomoka kwa sababu upendo umekuwa umeisha ama umepungua, umegrow cold. Tunapoenda katika level za kisiasa na kitaifa na kimataifa, niulize kaswali, kama watu walikuwa wanampenda baba wangemwangusha kule Ethiopia. So nakumbuka ilivyofanyika Ethiopia. Katika nchi nyingi baba alipozunguka na mzee, walikuwa wamekuwa promised, sisi tuko nyuma yenu, hii nafasi baba ameipata. Nafikiri kuna wengine hata hawashikanishi nini naongea, ama tunaelewa, si ndio? Ile ya Ethiopia alikuwa ni ya chama, lakini zilipopigwa kura ndi chini. Ni upendo kweli ama ni fake? Haleluya. Kizungu wana kitu kingine wanaita infatuation, si upendo, that is fake love, infatuation. Yaonekana ndiyo, kumbe sio. Nyakati za mwisho, nyakati za hatari, kutakuwa na wingi wa miigizo, lakini si kweli. Yaonekana kana kwamba ndiyo, lakini si. Kumbe mtu anataka tu apone, asaidike, adandie huyo. Is that what we should do as Christians? No. Hallelujah. Sasa tukifika hapo tunajiuliza, tusiamini kila roho, lazima tuzijaribu tuone kama ni kweli ama ni ya. Hallelujah. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kutambua kama huu ni upendo wa kweli ama si. La sivyo utapigwa machenga, utapigwa makona, utadhulumiwa, utashtukia umepigwa machenga, kwa sababu karne ambayo tunaishi iko imeharibika sana. Upendo si genuine anymore. Most of the time ni utapeli mwingi tu na maneno ya ukali, mazuri hapa kwa mdomo mazuri, lakini kumbe ndi na nia kule ndani hata hamo kabisa, hayumo mia za mia, lakini kwa nje. Ndio maana Yesu akasema kwamba mtawatambua, wamekaa kama wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa. Hao nao mtawatambua kwa matendo yao. Haleluya. Tujiepushe na upendo usio wa kweli. Lazima Roho Mtakatifu atusaidie kutambua, maana nyakati ambazo tunaishi they are perilous times, nyakati za mwisho, na upendo wa wengi utapoa, watu hawatapenda. By the way, hata tukiangalia nafikiri tunaweza tukakubaliana hivi tunavyoongea. Zamani watu walikuwa wanabidii kutembeleana na kusalimiana na vitu kama hivyo, na hata kujuana, watu wa ukoo wangejuana. Hebu niulize saa hii tunavyoongea, ni wangapi wameenda kutembelea babu? Wangapi wameenda kusalimia nyanya? Mimi hata kama hakuna nyanya, hakuna watu wa kusalimiwa ha? Ni watu wangapi wa ukoo wenu ambao unawajua? Watu wangapi wa ukoo wenu ambao unawajua? Ni nini inachangia mpaka saa hii watu wa ukoo mmoja wanaoana? Inaletwa na nini? Hawajuani na hawataki kujua. Hawajuani na hawataki kujua. Ndio maana ile harusi moja mimi nikakataa kwenda. Nilikataa live. Mimi niliamua siendi. Niulize kwa nini? Kijana ni kazini yangu. Mama yake ni auntie. Tena si wa kutafuta na logarithm. Paka mimi na yeye tunajuana kabisa ni makazini. Kizungumkuti ndio hicho kikafanyika Mombasani. Akaona msichana Wakaambiana maneno, wakakubaliana. Msichana ni anti yangu kwa upande wa baba. Umenipata?
Huyu ni kwa upande wa mama.
Huyu ni aunt kwa upande wa huu pia naye ni aunt kwa upande wa baba still.
Wa mama.
Kwa sababu mamake ni kazini ya babangu. Lakini mababa zao ndio wameshia mababa kule mbele.
Na huku
Huku ni anti yangu kwa sababu baba na yeye ni cousins, wameshare mababa kule mbele. Sijui kama umeelewa hiyo mathematics vile ilivyokali. Tuna share kwa mababa through baba. Baba ni cousin ya huyu aunt kwa mababa zao huko mbele. Huyu kijana ni cousin yangu kwa sababu mamake ni cousin ya babangu.
kwa mbali
Hao wako sawa tu.
Huyu kijana
hamjui huyu, si ndio?
Hawajuani. Ah, sasa tuelezee kwa msingi wao. Wewe umejielezea kama wewe. Kwa wao wenyewe.
sasa huyu kijana mamake si aliolewa kwingine, si ndio?
Eh. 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 Mm.
Kwa hivyo si ni ukoo mwingine.
Mm.
Lakini mimi
Ah ah. Hao wenye wanaoana wawili, wewe kando. Hao wanaoana.
sasa huyu kazini yangu anamuoa anti yangu.
Hakuna shida.
Hao wanaitana makazi ni sawa wawili. Wanaitana makazi sababu wanaitana uncle na auntie.
By right ni cousins.
Iko mbali, iko mbali.
Ya hiyo iko mbali. Hata mimi sielewi.
Iko mbali aje? Iko mbali aje? Ukiniambia nitafute makazi zangu na maanti zangu, nitakuletea hapa. Nitawapangaje mimi? Mimi sasa nitawapangaje?
Kama wazazi waliruhusu,
Nitaenda kusalimia, nisalimie nani yani? Naenda kwa nani?
kama wazazi waliruhusu wazee, inamaanisha hakukuwa
Kwani wazee hawakosi?
Wanakosa. Wazee wanakosa,
Kwani wazee hawakosi?
wanakosa sana tena.
Mimi hivi sikosi. Angalia huko kichwa. By the way, madam, nimeamua kuziacha hivi makusudi hizi. Unajua niko na mashine naweza zitoa kila jioni. Lakini niliamua. Niliamua siku moja kwa sababu gani? Ndio mimi na kipara changu. Nimeenda nimekaa mahali. Sasa nilikuwa nimeenda mkutano, nikafanya mkutano. Baadaye jamaa mwingine akanipiga joke. Huyu mzee ambaye ana kipara kila siku akasema, oh, kumbe hivyo ndivyo mnani. Oh, yaani kama hamjui kwamba mimi nina nywele, acha mtaziona. Sasa tunataka ziwe hivi. Ziwe kubwa.
nafasi
Haleluya. Sasa hiyo inaweza kuwa pengine ni ya mbali kulingana na hao wakubwa wenzangu hapa, anasema hiyo ni ya mbali. Kuna Mpokomo? Hakuna sio? Lakini Wapokomo wana hiyo tabia. Wanaoana watu wa karibu karibu sana kama Waswahili.
mtoto wa mjomba na shangazi.
Mtoto wa mjomba na washangazi. Huyo ni wa mbali. Hakuna umbali. Eh? Yatosha. Kumijikenda hairuhusiwi. Kumijikenda hawaruhusu kabisa. Mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba. Sasa kumbuka kidaktari, wale madaktari wanasema watu wanaohusiana kwa karibu wasioane. Sababu gani? Katika damu zao kuna chembe chembe fulani ambazo zinaweza kuwa zimebeba hata magonjwa. Zikizidi kuingiliana, hiyo hali inakuwa mbaya zaidi. Ni muhimu kutafuta mbali kabisa, kwa sababu kuepuka zile damu. Sijui kama tunaelewana hapa. Lakini watu siku hizi tumefika mahali hata kujua
Kiungu,
kiungu ni
yaani huku kwetu Kikristo tunasemaje?
kwamba watu wa watu.
Anauliza.
Huku kwetu hata ndio ni kukali zaidi. Unaposoma katika nilichunguza, niligundua nilipokuwa nikisoma Old Testament nikaipata. Kuna mahali nasema Mtu asioe mamake, mtu asioe msichana asiolewe kwa babake, ama mtu wa nyumba ya kwao.
Mtu wa nyumba.
Lakini bado akili yangu imechapa tu sahihi. Kwa nini Abrahamu akamtuma Isaka, sio kwa nyumba yao aoe huko? Kama unafuatilia vizuri Bible, nenda kwa nyumba yenu ukaoe msichana huko.
Iko sawa.
Umetukoroga.
Kwa Biblia si inasema usioe mtoto wa mama yako. Kwa mfano mtu mama ameolewa na mtoto wa kiume, alafu aje apate mtoto wa kike, hapo tunaambiwa usioe mtoto wa mama yako ama mtoto wa baba yako. Usioe dada ya wazazi ama ndugu ya wazazi. Peke yake. Hiyo imekataliwa.
Huko mbele mbele.
Huko mbele mbele si mtoto Abrahamu alimtuma mke wa mtoto wa Abrahamu, mke wa Isaac. Si alikuwa mtoto wa dada ya Sara, ndugu ya Sara. Hey, wakawana. Walikuwa sawa.
By the way, yule nini alikuwa ni kijakazi ama alikuwa ni sister ke Sara?
Alisoma
Laban alikuwa ni Laban ama nani alikuwa?
Au labda alikuwa mjomba kwa Isaka. Si ndio? Maanisha ni
Labda ni Yakobo ndiye alioa kwa Labani.
yatakuwa marefu.
yatakuwa marefu anyway. Hiyo inastahili discussion yake siku nyingine. Lakini cha msingi ambacho baba analenga pale ni kwamba upendo wa wengi utapoa, na hiyo italeta mkorogo katika maisha. Watu wataoana wasipopasa, watu hawatakuwa na uhusiano mzuri katika familia, utaharibu kwa sababu upendo umepungua. Lakini Mungu atusaidie sisi ambao tuna ufahamu wa maandiko na neno la Mungu, tujue ya kwamba maandiko yanatuhimiza tuwe watu wa hekima, na nia iliyo ndani ya Kristo ikae ndani mwetu, itatusaidia kutambua ni kipi cha kupenda na ni kipi ambacho si haki kupenda, ni gani cha kufanya na ni gani usifanye. Ili kwa kufanya hivyo tunaweza kuwa na kupona na kujiepusha na balaa nyingi katika ulimwengu wa sasa ambao upendo umepungua. Hata wakati watu wanatafuta kazi, watu wanaingia katika kuhonga na kuhongana ili wakaweze kupata favors, na imekuwa sababu ya maovu mengi kufanyika. Utapata kwamba watu hawa recognize truthfulness anymore. Lakini hivyo hivyo, pamoja na changamoto zote, sisi ambao tunamjua Kristo tusimame katika ule ukweli na tukae katika mstari wa sawa na Mungu, tukae katika upendo wa dhati, upendo wa kweli. Tunaamini kama Mungu atatupatia jibu la sawa. Amen. Na kupitia kwa hiyo mahusiano yetu yatapona, nyumba zetu zitapona, tunapofanya kazi tutakuwa na amani na vitu vingi vitakuwa katika hali ya sawa, na sisi tutatumika kwa kiwango cha juu kuleta amani na uwiano mahali ambapo hakungekuwa na vitu kama hivyo. So we shall be those instruments of love, na tutakuwa good ambassadors of God. Bwana akitusaidia, next Sunday nitamalizia why people don't forgive. Nafikiri Edwin, hiyo ndio topic ulikuwa ukihandle South Coast. Why people don't forgive? Kwa nini watu hawasamehe? Hiyo spirit imetoka wapi? Nini inaendelea mpaka watu hawana roho ya kusamehe anymore? Na Bwana nina imani atatusaidia. Otherwise, kwa hiyo.